Kamishna msaidizi wa polisi Lucas Mwakatundu ambaye na kaimu kamanda mkoa wa Manyara. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana na Nata Entertainment pamoja na Miss Tanzanite Manyara kwa ajili ya kuendelea na kampeni ya kupinga ukatili katika mkoa wetu. Kwa hiyo tutakuwa na machache kutoka kwa Miss Tanzanite ambapo ukatili wa mkoa wetu unaonekana unaendelea, bado upo. Tunaendelea kujitahidi lakini bado hatujafikia lengo. Kwa hiyo tujitahidi kutumia vizuri hizi reflector tunazoletewa kwa leo kutusaidia kutangaza ukatili na kupinga matendo yote ya ukatili. Naomba tuzitumie ili jamii ibadilike.
Kwa majina naitwa Aminata Adolf Shamke, ni mwandaji wa Miss Tanzanite Manyara na mkurugenzi wa Natas Entertainment. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwakabidhi reflector. Hizi zitakuwa zina ujumbe unayesema tokomeza ukatili wa kijinsia na watoto. Hivyo basi tunaomba ushirikiano wenu, mvae, tufikishe huo ujumbe, tusambaze maeneo yote kwa ajili ya kutokomeza ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Manyara na sehemu mbalimbali. Ujumbe huu upate kwa ajili ya kuweka jamii yetu ikae vizuri, kutokomeza huo ukatili kabisa.
Kwa jina naitwa ndugu Omari Adam Bakari, mwenyekiti wa maafisa usafirishaji wa pikipiki za tairi mbili za abiria. Leo katika siku ya leo, siku ya Jumatatu, kwanza kabisa naanza kulishukuru jeshi langu la polisi mkoa wa Manyara linalosimamia masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumeweza kugaiwa pia reflector hizi ambazo zina kauli mbiu nzuri, yani kauli mbiu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto. Kwa hiyo wito wangu kwa maafisa wa usafirishaji, kwanza tuzivae, lakini tutakapozivaa maana yake tunaenda kuitangazia jamii huko tunapoishi kwamba ukatili kwa watoto. Lakini ukatili sio kwa watoto tu, ukatili ni tafsiri pana, imegawanyika. Maana yake tafsiri ya kwanza kabisa, ukatili ni lile jambo lolote ambalo halifati utaratibu na misingi yoyote ya kisheria, ndo ukatili. Lakini yani maana yake nisingesifu hata jeshi la polisi hapa, ningekuwa nimefanya ukatili tayari. Hiyo ndo tafsiri sahihi. Kwa hiyo sisi maafisa wa usafirishaji tunakuwa tunahusishwa wakati mwingine na masuala mbalimbali ya ukatili. Sasa sisi leo tuende tukawa mabalozi huko mtaani kuhusiana na haya masuala ya ukatili. Ukatili ni mambo mengi, kwa mfano kumwajiri hata mtoto ambao anakuwa yuko chini ya miaka 18, yani miaka 18 kushuka chini. Huu ni ukatili. Tunawaajiri na tunawapa kazi mbalimbali katika mashamba ama kazi za ndani ambazo sio utaratibu kwa sheria za nchi jinsi zinavyoelekeza. Sasa wito wangu hapa, kama sisi maafisa usafirishaji hapa, tuende tukatoe elimu mitaani na maafisa wa jeshi la polisi mlioko hapa, na sisi tuweze kuzifuata sheria ambazo leo naona hapa kabisa, na sisi pia tusiajiri basi hawa watoto huko na kuwapa au kuwatumikisha katika shughuli ngumu. Yaani sisi wenyewe ndo tunaanza. Hatutawaajiri hawa watoto, na sisi maafisa wa usafirishaji, hii maswala unampeleka mtu anakuja anakuambia nipeleke Mrara hospitali, unampeleka Kwere. Huu ni ukatili pia namba moja huu. Yani unamtoa mtu anakuambia bana nipeleke Mrara, unampeleka Kwere, unaanza kuorganize wewe mwenyewe, unabadilisha mindset, mtazamo wako kwenye kichwa na kupigia baadhi ya maafisa usafirishaji ambao hawana nia njema. Huo pia ni mojawapo ya ukatili.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Wilness Kimario, ni mkuu wa dawati ya jinsia na watoto polisi mkoa wa Manyara. Napenda pia kuishukuru kampuni ya Nathas Entertainment ambayo ipo chini ya mkurugenzi wake Aminata, ambaye pia ni mratibu wa Miss Tanzanite mkoa wa Manyara, kwa kuweza kutusapoti kama mdau kwa kutuletea hizi reflector hizi kwa maafisa usafirishaji ambao pindi wanapokuwa wamezivaa itachochea na kuchagiza mabadiliko ya vitendo vya ukatili wa kijinsia mkoa wa Manyara. Kama tunavyojua kwenye mkoa wetu bado changamoto za ukatili ni nyingi, lakini tunasema mabadiliko ya kweli ya vitendo vya ukatili wa kijinsia yanaanza kwangu na wewe.
Kwenye chombo hicho cha usafiri anapokuwa amepanda mteja, moja kwa moja atakuwa anapata ujumbe huu unaohusiana kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Popote pale atakapokuwa anapita afisa usafirishaji ambaye amevaa reflector hii, tunasema kwamba moja kwa moja anakuwa amepeleka ujumbe kwenye jamii wa kuendelea kubadilisha masuala ya ukatili wa kijinsia. Niseme tu namshukuru sana Aminata kupitia kampuni yake, lakini pia nawashukuru maafisa usafirishaji ambao watapatiwa reflector hizi. Tuendelee kushirikiana na kupambana, swala la ukatili wa kijinsia ni la kwetu sote. Manyara bila ukatili. Manyara bila ukatili.
Kwa majina naitwa Agape Anton Rubanza, ni Miss Tanzanite Manyara 2023 2024. Nikiungana na mkoa huu wa Manyara, kwa niaba ya wenzangu, ningependa kutoa shukrani zangu kwa watu wote mliofika hapa, hasa maafisa usafirishaji wa hapa Babati Manyara. Lakini pia tumeamua kutoa hizi reflector kwa sababu kitu cha kwanza, hizi reflectors zinatumika kama njia ya usalama, wewe kukuletea uaminifu kwa watu, kuonekana kama kweli wewe ni afisa usafirishaji. Lakini tunaangalia katika mkoa wetu wa Manyara, ni mkoa unaoshika namba 2 kwa masala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo sisi kama Miss Tanzanite Manyara tukiungana na Natas Entertainment tuliamua kuona kushirikiana na nyie maafisa usafirishaji kwa sababu nyie ndo watu pekee ambao mnakutana na watu mbalimbali na watu wengi sana. Kwa sababu nyie mnazunguka mitaani, mnakutana na mambo mengi. Tukaomba tuwagawie hizi reflector ili muwe kama mabalozi wetu kueneza ujumbe huko mbalimbali. Ukatili upo wa aina nyingi sana. Kuna ukatili wa kubakwa, kupigwa, kuonewa. Ni ukatili, yani zipo ukatili nyingi sana. Kwa nyie kama maafisa usafirishaji, tunaomba sana mwe mabalozi wetu wazuri popote pale ukikutana na mtu yote anafanyiwa ukatili, awe mkubwa, awe mdogo, awe mama, mtoto, tunaomba sana muweze kutoa taarifa ili tuweze kutoa msaada kwa haraka sana. Tunashukuru sana. Tunaomba mzidi kuwa mabalozi wetu wazuri sana huko mnakoenda, kwa sababu hizi reflector mkizivaa muda wote, kwanza ujumbe utakuwa unawafikia watu wengi na mnabeba watu wengi sana. Asanteni.